Bwana pole sana.
Yaani nishapoa sana, nishapoa kabisa.
Da, se pole ndugu yangu.
Ya, nishapoa.
E bana, labda tuangalie matukio ya jana kwa sababu jana tulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa za baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamealikwa kwenda kwenye Katari Bar pia kuweza kuburudisha pale. Tulikuwa na Rich Kello. Rich Kello aliweza kupewa kadi ya mwaliko, lakini kwa bahati mbaya hatukumuona kabisa. Ni jambo ambalo tumeshindwa kuelewa kwa nini Rich Kello hakuwasili pale. Labda kwa upande wako unaweza ukahisi ni kitu gani ambacho iliweza kutokea?
Rich Kello, unajua ndugu yangu, Rich Kello sasa hivi ana majukumu mengi.
Ndio.
Rich Kello anawazia kwanza kulisha mke wake.
Yeah.
Isitoshe Rich Kello anawazia je, ujauzito au bajeti itakuwa. Sasa anapofikiria masuala ya sherehe, masuala ya sherehe, masuala ya nani ya ujauzito, masuala ya kulisha familia, inamchanganya.
Mchanganya.
Inabidi kwanza nani hiyo mwaliko ukate. Na kweli kufika amekimbia.
Amna, lakini pia kuna tetesi za kusema kuwa yawezekana alikuwa hajaandaa nguo. Ni kitu ambacho labda kipo kwa watu, labda mavazi ambayo alikuwa ameandaa aliona akienda pale wenzake watampiga chini au itakuwaje? Si unajua pale mtu alikuwa aingie hivi hivi, unaingia unaangalia kwanza wakoje, wamevaaje, ili na wewe uingie ndani.
Mavazi yalivaliwa siku ile pale ni nani, siku wapenda nao Valentine Day papale Katari.
Yes. Okay.
Wasanii walikuwepo wengi sana pale.
Yeah.
Walikuwepo wengi wengi, siwataji, ni wengi tu, lakini haikuwa mavazi kusema itishe mtu sana kivile. Hata msanii kama Rich Kello akose nguo za kuvaa. Nguo za kuvaa nazo, lakini useme aliacha. Kwa pale wasanii walivaa nguo za kawaida tu. Msanii alikuwa pale mimi namjua. Na mbaya kuwa pale mimi namjua.
Twende basi kwa kuhua.
Yeah. Yeah.
Maana pale kapu ambazo tuliweza kuziona ambazo ziliwasili pale, kuna kapu ya Riz Love pamoja na P-Boy Striker, ni kapu ambayo ilikuwepo, lakini pia kuna kapu ya Follow Bugatti Kapul Matete pamoja na Ami Queen, naye pia aliweza kuwasili.
Yeah.
Pia aliweza kufika Nyago Mani pamoja na Shani Baby Star, naye pia aliweza kuwepo pale. Lakini pia kuna tetesi za watu walisema kwamba Fighter alikuja kwa sababu ya Dogo Zoo. Tukashindwa kuelewa kama ni kweli au ilikuwaje. Katika hizi kapu labda uliona ni kapu ipi ambayo imefanya vizuri zaidi?
Kapu nzuri iliyotoka vizuri, nisiwe nafiki kwa sababu mimi ni chawa. Nisiwe nafiki. Kapu iliyotoka vizuri na ambayo mimi nimekubali, mimi kama mimi chawa, ni Arizi Love na P-Boy basi.
Yes. Kwa nini labda useme hivyo wakati Follow Bugatti Kapul Matete alikuwepo na alikuwa amepiga vizuri?
Fora alikuwepo. Fora alikuwepo. Nyago alikuwepo. Sijui nani huyu nani dogo Wizgenge hapa. Alikuwepo pale karibu na Fora pale, alikuwa na mtu wake.
Okay.
Nani Shobi alikuwa na mtu wake pale. Nani Fighter alikuwa na mtu wake, sio Dogo Zuu.
Sawa.
Hai Dogo Zuu alijileta Shobi tu kwa nani?
Aileta shobo.
Shobi tu kwa nani? Tunajua Fighter nani ni star.
Yeah.
Ajileta Shobi tu pale akuja hivi, lakini kinachowezekana, kinachoonekana P-Boy pale ameua ndugu yangu.
Okay. Yes. Pibo aliua.
P-Boy ameua kimavazi na kimuonekano. Na asitoshe demo aliyemleta baba Rizzy Love ni mkali sana. Yaani jana ilikuwa hatari sana.
Ila ngoja kwanza tuangalie kuna haya mavazi ambayo Follow Bugatti Kapul Matete alikuwa amevaa. Kuna hili koti ambalo Ami Queen alikuwa ameweka kwa juu. Ukiangalia hili koti jeusi alafu lina vyeupe kwa juu. Bana, hii hapa ni kali mwanangu. Hii hapa huwezi ukaipata kwa bei ndogo sana hii nice. Kuna hili koti fulani ambayo alikuwa amepiga Ami Queen. Nakubali sana hii.
Ami Queen anaweza kavaa vitu vya thamani sana kwenye koti nzuri. Sasa mume wake ana nguo za thamani Follow, lakini hakupenda kuvaa.
Sawa.
Yeye aliona Follow Nyago atakuwepo pale. Kana oh jamaa atakuwepo pale, acha nivae kawaida tu. Kama nikipiga sana isilete kesi ndani ya ukumbi hapa. Ikabidi akavaa sasa. Sasa kama mimi amevaa vizuri, Follow kama kuvaa vizuri, ina maana kapu iko vizuri. Kwa hiyo inabidi kapu itoke vizuri yote. Yaani iwe double. Sasa kaka so P-Boy itoka vizuri na Rizzy Love itoka vizuri.
Maana okay.
Na ndio maana kapu zao zilienda vizuri vizuri kabisa.
Lakini unajua mimi nashindwa kuelewa kitu Casco Boy. Wewe unasema kwamba Riz Love pamoja na P-Boy walitoka vizuri. Tukiangalia Riz Love amepiga body fulani nyeupe hii hapa ambayo alikuwa amepiga, lakini pia P-Boy amepiga t-shirt yake si ya kitambo tu hii hapa anaitumiaga.
Hiyo t-shirt baba yangu ni ya gharama kubwa.
Sio siku ile ile hajanunua kwa sababu ya Valentine Day.
Hiyo t-shirt kwa gharama kali yako ni 50,000.
50.
50 tu kwa hiyo t-shirt anavaa P-Boy.
Tukirudi kwa hii ya Follow ambayo amevaa Follow hii.
Follow tuangalie kwa haraka haraka hapo.
T-shirt nyeupe ambayo alikuwa amevaa
Follow kwa haraka haraka hapo ni 35.
35.
Yeah.
Hii 35.
Yeah.
Du. Hii koti ambayo Ami Queen alikuwa ameweka kwa juu.
Koti ya Mini Queen tukipiga kwa haraka haraka ikiwa nyingi 36.
Hii koti.
Yeah.
Sasa hebu tulinganishe sasa Riz Love pamoja na Ami Queen.
Yeah.
Ami Queen alivyokuwa amevaa na Riz Love alivyokuwa amevaa.
So unajua Rizzy Love ana muonekano kwanza. Tuambie kwanza ukweli.
Sawa.
Ana muonekano. Nani na huyu nani Amini Queen ni mzuri.
Okay.
Ni kama misimisi hivi. Sasa tuseme nguo alizozivaa Amini Queen na Rizzy Love kwa Mtu anaweza kavaa nguo ya samani lakini simtoe.
Yes.
Na mtu anaweza kavaa nguo isiyokuwa samani sana yeye inamtoa.
Inamtoa.
Tofauti.
Okay.
Sasa unaweza kavaa, sababu mimi nimevaa bodi langu ya kawaida, kumbe nina gharama kubwa.
Yes.
Kumbe hainitoi.
Yes.
Lakini pale ndugu yangu Rizilove ameua. Lakini tuseme amekuwa amevaa nguo ya samani lakini jana alikuwa kwenye mood vile. Yaani angekuwa kwenye mood tungeona kazi zake. Tungeona mambo yake, majonjo yake jinsi yalivyokuwa.
Ila pia ni kitu ambacho kilishangaza mashabiki kwamba mke wa star alikuwa kama baridi baridi sana, kama ni mambo ambayo tulishindwa kuelewa kwamba Ami Queen alikuwa na shida gani jana.
Hadi inawezekana siku papa karibu yako kulikuwa Nyago. Nyago alikuwa tukozo pale, alikuwa na shani pale. Inawezekana labda alikuwa kinyonge nyonge, inawezekana hivyo. Kwa maana si kama Diamond na Alikiba wao kwenye kumbi moja da live, ni hatari hapo.
Inakuwa ni hatari.
Yaani ni shida.
Pia tuangalie labda kichapo cha Shani Baby Star ambacho alikuwa amepiga na yeye, maana Shani naona alikuwa amepiga red fulani hivi ambayo alikuwa ameivalia Shani. Hii hapa pia sio ya gharama kweli hapa ambayo Shani alikuwa amevaa.
Hiyo Shani,
Hii haiwezi kafika 50 hii gauni ambayo alikuwa amevaa.
hiyo gauni. Hiyo gauni sio 50.
Haifiki 50.
Ikiwa nyingi 40.
40.
Yeah, ya kawaida sana hiyo.
Afu Nyago naona alikuwa amepiga tu kawaida naona.
Nyago ya kawaida baba, hiyo cha juu na cha chini kupiga kwa haraka haraka ni 30 bure.
30 bure.
Yeah, unakipata.
Lakini gharama za kichwa sasa, tuangalie kichwa wanawake.
Kichwa
Rizlove kawaida naona. Hii si kawaida kweli hii hapa Rizlove.
tuangalie kwanza.
Kawaida. Hii ya Rizlove ilikuwa ni kawaida hii hapa.
Rizlafu hii gharama yake baba kwenye kichwa haikosi 40.
Hii 40.
Kwa watu mimi nakwambia hivi, hizo nani hizo nani hizo nani nani hizo nani hizo mnahitaji nyinyi? Hizo nani sio msuko. Nani hizo nani hizo nani?
Ni wigi hapa. Ni wigi au ni amenani hapa?
Hivi hii ni weaving hiyo.
Hii ni weaving.
Yeah, weaving. Sasa weaving moja inachukua shilingi 35 kwenye duka.
35.
Sasa wamesuka shilingi ngapi? Ndio gharama sasa uangalie.
Okay, lakini hebu angalia Shani basi. Shani alichokipiga na yeye.
Ashani ni gharama ndogo. Ikizidi sana 20. Gharama ndogo hiyo.
Kwa upande wako msanii aliyehua ni P-Boy Striker na Rizlove.
Ibo ina Rizlove. Wametoka vizuri sana ise.
Wamepiga kapu ya Follow Bugatti Kapulu Matete
Wamepiga ya follow, wamepiga nani ya wamepiga ya nani sijui ya nani hapa ya una Nyago, wamepiga ya nani ya Shobi, wamepiga fight kile msanii ilipokuwa mule.
ya Nyago.
Na Wizgeng yote. Kisha Wizgeng yupo aonekana haoni ndani huko.
Wizgenge, kuna wasanii wengine pale walikuwa wameshindikizana.
Haoni ndani huko. Wasanii wengi walikuwepo, kwa mimi nitaka kuja pale.
Nasema wengine walikuwa wameshindikiza watu. Kwa sababu ukiangalia mapigo ya wasanii baadhi na wengine ni kama walikuwa wameenda kuwashindikiza.
Lakini unajua jana kuna wengine tuseme kama follow au Nyago.
Yeah.
Ni watu wanavaa nguo za zamani tu, lakini jana waliona sitoke sana kivile gharama kubwa. Wamevaa kawaida tu. Lakini tuseme kwa aliyejitoa kuvaa vizuri tu heshima na kwa muonekano, people na hizi love.
Na Rizlove.
Umetoka vizuri. Kwanza kipindi niingia pale kwenye ukumbi, nitaka kuingia mimi kisha mlangoni.
Yes. Okay.
Kasikomo unahitajika. Sasa ndani ya ukumbi mlikuwa follow kuwepo tayari. Na people alishakuwepo tayari, Nyago alishakuwepo tayari na wengine.
Nyago ashakuwepo.
Sasa kwa jamaa follow shawa atakuwepo hapa. Zikaza atatuchanganyisha huyu jamaa hapo. Na tuko nikaona hapana, nikamwambia Beka njoo kwanza huko, MC njoo kwanza huko.
Okay. Kwa hiyo kwa maana ulirudi zako karudi.
Jamani, isitoingia humo. Kwa tayari Nyago yuko humo, Fori yuko humo. Isiwachonganishe bana. Kwa maana nikiingia mtakuwa kimbembe. Bwana mimi sikuingia, nikarudi zangu. Nikachukua pikipiki nikarudi zangu.
Ukarudi zako.
Yeah.
Lakini pia tukiachana na hizo kapu ambazo zilikuwa ndani ya party, kuna kapu zingine ambazo tuliziona kabisa vibe zake zilikuwa ni kali sana. Tukienda kwamba kwa Emoda ambaye alikuwa amepiga red t-shirt pamoja na mke wake, naye pia alikuwa amepiga miwani fulani nyekundu na akawa amepiga wigi fulani pamoja na t-shirt nyekundu.
Mimi siamini kama mmoja alikuwepo. Mmoja alikuwepo hivyo. Siku.
Akuwepo kwenye party.
Yeah.
Tukiachana na party, tunaporudi kabisa nje ya party, kuna hizi kapu ambazo pia zilikuwa amazing kuhusiana na Valentine Day. Ukiangalia Emoda jinsi gani alivyokuwa amepiga na mke wake. Ukiangalia kapu hii vipi, labda kwa pande ilikuwa imehua au vipi hizi t-shirt? Lakini mimi nilikuwepo kipindi zinauzwa, bei yake najua.
Bei shilingi ngapi? Kama unajua bei shilingi ngapi?
Nikiongea bei yake hapa labda Emoda ataona vibaya nikiongea bei ya hizi t-shirt.
Bei shilingi ngapi? Bei shilingi ngapi? Bei shilingi ngapi?
Mimi nilikuwepo zilipokuwa zinauzwa, promotion yake mimi nilikuwepo, lakini siwezi kuongea bei kwa sababu nikiongea bei yake hapa labda Emoda atasema jamaa mbona kaongea.
Yes, kwa nini mmoja amekataa, amekimbia kwenda kwenye ukumbi? Kwenda Katari.
Labda aliona na t-shirt pamoja na ana nguo nyingine labda ya kuchange. Labda ndo alivyoona. Labda aliona ana nguo nyingine ya kuchange labda.
Yaani hao sio wasanii, wanasindikiza watu hao.
Lakini pia tukiachana na hiyo hapo, kuna ambao pia Sebaste pamoja na mke wake naye ameposti na yeye wakiwa wamepiga suti fulani nyekundu pamoja na mke wake naye amepiga suti fulani nyekundu hivi. Sijui pia labda ulionaje kitu kama hichi hapa, kwa sababu wote wawili wapo, Emoda yupo upande huu lakini pia Sebaste yuko upande mwingine.
Hiyo kapo mimi sikuiona kiukweli, yani sijaifuatilia kivile.
Hakuiona? Au ya?
Hata ya pia ya sijui ya moja ilikuwa chini ya mke wake.
Yes.
Hata nimeona kwenye simu yako. Lakini sijaiona kabisa yani.
Hujaiona?
Siku hizi masuala ya moja sijafuatilia sana kivile yani.
Okay.
Vile Rizzy Love na nani na P.BOY je, wataoana au ni kiki? Kwa isije kuwa kama ya nani kesi fedha nani huyu? Fedha kesi.
Feza Kesi na Harmonize.
Fedha kesi na Harmonize. Ni kama kiki vile. Yaani
Mimi kwanza ilikuwa ni jana nice. Jana juzi, jana nimeongea na P.BOY Striker. Ya nimemcheki, akanicheki pia. Nikamuuliza vipi utatoka na Rizzy Love? Akasema no bro, sitotoka naye. Mimi nikashindwa kuelewa jana kuwaona wote wametoka. Nikashindwa kuelewa imekuwaje. Alikataa kwamba hatotoka naye.
Sasa kwa nini alikataa?
Sijui kwa nini.
Ndio shida wasanii wa kambini.
Sijui alikataa kwa nini.
Ndio shida.
Afu cha ajabu nikawacheki wapo pamoja. Ni kitu ambacho nilishindwa kuelewa. Nikasema da.
Walikuwa pamoja kabisa wanapata bia pale. Sasa kicho nishangaza kwa mimi niliingia pale.
Yes.
Niliingia papo.
Ulisema uchungulie au uliingia kabisa?
Papa kabisa kasi kubwa atakuwepo. Mimi nimeweza chungulia usinitaje, akanitaja MC pale.
Mm. Yeah. Ah.
Nilipoingia Follow akanisalimia kwa mbali hivi.
Mm.
Tulia kwa tulia kwanza.
Mm.
Dogo ana chupa.
Nani huyo?
Dogo Follow.
Anachupa.
Chupa sijui haiko. Vipi Follow vipi? Ona siku hizi unagusa nini? Nikamwangalia akasema hapana, sijaaminia. Kwa dogo agusagi. Anywagi pombe. Sasa niliposhangaa na chupa la iko mkononi.
Mm. Mm.
Sijamuulizia, sijapiga simu, tayari muulizie kwanza.
Si unajua watu wanakuwa yani.
Anakuwa.
Watu wana grow up there. Unaweza ukatoka kwenye hii level then unaenda kwenye next level. Unaweza ukatumia pia, inatokea kulingana na jinsi gani umaarufu unavyozidi kwenda. Mtu labda unaweza kuwa maarufu ndo unakwenda. Mimi Alikiba sijawahi kuona anatumia bia.
Amna.
Alikiba sijawahi kuona.
Alikiba tumii bia.
Sijawahi kuona kabisa.
Nani huyu nani?
Nani?
Wasanii wengi tu hata Baba Levo tumii bia.
Hata Baba Levo hatumii.
Atumii bia ya.
Nice hivyo ya.